Jina la hadithi: Chumvi na Sukari. Si kila tamu ni sukari na si kila chumvi inaumiza ulimi. Katika kijiji cha Kilosa, ambapo mashamba ya miwa yanavuta harufu tamu hewani, aliishi kijana aitwaye Adam Mshanga, kijana mwenye ndoto za kuwa mpishi maarufu. Siku moja, alikwenda kwenye mnada wa kijiji kununua viungo. Akiwa anapanga karafuu na mdalasini, macho yake yalikutana na binti aliyevaa kitenge cha rangi ya samawati akiuza asali kwenye chupa ndogo. Jina lake lilikuwa Salma, na tabasamu lake lilikuwa na mchanganyiko ya aibu na siri. Adam alihisi kama dunia imeacha kusogea kwa sekunde chache. Adam alianza kumtafuta Salma kila mara sokoni. Alijifanya kama anahitaji asali kila wiki, ingawa chupa ya kwanza haijaisha. Walianza kuzungumza, kupeana mapishi ya asili. Salma alimfundisha jinsi ya kutengeneza chai ya tangawizi na asali. Adam naye akamfundisha kuoka mikate midogo yenye mdalasini. Kadri walivyokutana, waligundua kwamba mapenzi yao yalikuwa kama mchanganyiko wa chumvi na sukari, yenye ladha ya kipekee. Lakini mapenzi si tambarare. Baba wa Salma alikuwa mkulima maarufu wa miwa, mwenye heshima kubwa lakini mwenye msimamo mkali. Binti yangu hataolewa na maskini. Anahitaji mtu atakayehakikisha maisha bora, si mtu anayepika mikate tu. Adam aliumia, lakini hakukata tamaa. Aliamua kuendeleza kipaji chake cha mapishi na kuanzisha duka dogo la vyakula vitamu, akipika kwa ladha aliyojifunza kutoka kwa Salma. Miezi ilipita. Duka la Adam lilijulikana hadi mjini Morogoro. Watu walikuja kutoka mbali kuonja keki za asali zilizokuwa na jina la Salma. Siku moja, mwandishi wa habari kutoka Dar es Salaam alikuja kula na akaandika makala yenye kichwa "Kijana wa Kilosa anayebadilisha ladha za Tanzania." Habari zilimfikia baba ya Salma. Alishangaa kuona jina la binti yake likitajwa kwenye gazeti, si kwa kashfa, bali kwa heshima. Baba ya Salma alimuita Adam na kusema, "Nilidhani maskini hana thamani. Umenifundisha kuwa thamani haipimwi kwa fedha pekee. Karibu kwenye familia yangu." Miezi michache baadaye, harusi kubwa ilifanyika katikati ya shamba la miwa. Wageni walikula keki za asali na mikate ya mdalasini, huku checha tarab, huku jua likitua. Adam na Salma walikumbatana, wakijua kwamba mapenzi yao yametitia chumvi na sukari, na ladha yake ni ya milele. Mapenzi mazuri ni kama chakula bora, huandaliwa kwa uvumilivu, huongezwa ladha kwa uaminifu na huliwa na mioyo yenye shukurani.